Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunaendelea na kipindi cha Pasaka na tafakari tutakayoifanya ni ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku 40 tangu tusherekee Yesu kufufuka au siku ya Pasaka. Tusikilize masomo yanayotuongoza katika tafakari ya leo.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 11. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoja ahadi ya Baba, ambayo mlimsikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya hizi siku chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama, wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu na imbeni, mwimbieni mfalme wetu na imbeni. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 23. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya,
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 20. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, tafakari hii inalenga sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Toka tuliposherehekea Pasaka mpaka siku ya kupaa ni siku 40. Makanisa machache siku ya kupaa iliadhimishwa Alhamisi. Hapo ndipo inakuwa siku 40. Lakini makanisa mengi, kwa vile watu wengi wanakuja Jumapili kusali, basi kupaa kwa Bwana kunaadhimishwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo maana yake zinakuwa tayari siku 40 zimepita kidogo. Kwa siku hizi 40 ni tangu Pasaka mpaka siku ya Alhamisi hii, kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kumtuma Roho Mtakatifu. Somo la kwanza limeeleza vizuri tukio hili la kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ambacho kimeandikwa na Luka, anaeleza, anakiandika, akimlenga mtu huyu anayemuita Teofilo. Teofilo inaweza akawa ni mtu, jina la mtu, lakini vile vile jina Teofilo hilo lina maana mtu ambaye anampenda Mungu. Anasema kile kitabu cha kwanza alieleza habari za Yesu na mambo aliyoyafanya. Maana yake kitabu cha kwanza Luka alichokiandika ni Injili ya Luka. Lakini hapa sasa anasema kwamba anayaandika haya, na katika kuyaandika haya anasema Yesu alikuwa akiwatokea wafuasi wake kwa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Ukifuatilia tangu Pasaka mpaka sasa hivi kupaa kwa Bwana, Yesu amekuwa akijitokeza kwa wanafunzi wake. Mara anakula nao, kwa mfano kwenye ziwa Tiberiasi anawakuta wanavua, anasema leteni samaki mliomvua. Basi wanatengeneza samaki wanatengenezwa na mkate wanakula. Lakini Yesu siku nyingine awatokea wakiwa wamejifungia ndani ya chumba. Wale wafuasi wawili Kleopa na mwenzake wanatoka Yerusalemu wanaenda Emau. Kwa Yesu alikuwa akiwatokea mara kwa mara. Sasa hizi siku 40 maana yake nini? Siku 40 katika Agano la Kale zilikuwa na maana kubwa sana. Mnakumbuka Waisraeli walikaa jangwani siku 40 toka nchi ya ahadi kwenda kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Yesu alienda kufunga jangwani kwa siku 40 na kadhalika na kadhalika. Siku hizo 40 maana yake ni vitu vitatu. Kwanza ni kipindi cha kujitakasa au utakaso. Yesu zile siku 40 akiwa anajaribiwa na shetani jangwani alikuwa anajitakasa. Lakini vile vile Waisraeli kusafiri miaka 40 mle jangwani walikuwa wanatakaswa na Mwenyezi Mungu kabla ya kuingia nchi ya ahadi, kwa kujitakasa. Lakini kipindi cha kitu cha pili, 40 hizo zina maana ya kipindi cha mpito kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo siku 40 jangwani Yesu ni kabla hajaanza utume wake, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni kipindi cha mpito. Waisraeli miaka 40 ni kipindi cha mpito kutoka nchi ya Misri wakijiandaa kwenda sasa kwenye nchi ya ahadi.
Lakini vile vile 40 ina maana ya maandalizi. Yesu alikaa siku 40 jangwani, tena ilikuwa ni maandalizi kabla ya utume wake kuanza. Kwa hiyo ndiyo maana ya 40. Kwa hiyo imetumika hapo. Kwa Yesu alikuwa anawatokea wale mitume akiwaandaa, maana yake kwa utume wao zaidi na zaidi, lakini vile vile akiwatakasa zile fikra walizokuwa nazo juu ya ufalme wa Mungu. Yesu atakuwa mfalme, atakuja kutukomboa, atatuondoa kwenye jeshi la Kirumi. Hizo fikra alikuwa anaziondoa. Kwa kile kipindi kilikuwa ni cha utakaso, lakini kipindi cha mpito pia, kwa sababu hicho kipindi basi na wenyewe walikuwa wanajiandaa sasa, baada ya hapo waende kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa hapa vile vile Yesu alipaa mbinguni, alafu akaingia kwenye wingu. Wingu vile vile ni alama moja ya muhimu sana kwa Agano la Kale. Wingu lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana pale Musa alipokutana na Mwenyezi Mungu mlima Sinai, pale akampa amri kumi za Mwenyezi Mungu kwenye vibao, wingu lilishuka na ngurumo na kadhalika. Pale Yesu alipogeuka sura mlimani Tabor, wingu lilijitokeza, halafu sauti ikatoka, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Kwa wingu kushuka na Yesu kwenda kupakwa akapotea kwenye wingu, maana yake ni uwepo wa Mungu, alienda kuungana na Mwenyezi Mungu. Sasa somo hili linasema kwamba Yesu aliwaambia wafuasi wake hivi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu anawaambia maneno hayo ni ya muhimu sana. Si kwamba anapaa mbinguni alafu wakae tu watulie au wasambae duniani hivi hivi tu, hapana. Waende Uyahudi wote, Samaria, hata mwisho wa nchi. Maana yake wasambae wakiwa mashahidi wake, wakimtangaza. Lakini unaona pia hii ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini vile vile Injili niliyoisoma ya Marko, Yesu vile vile anasema kwamba waende ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Waende ulimwenguni mote, sio kutembea kama watalii kuona nchi mbalimbali na kadhalika, lakini waende huko watangaze Injili kwa kila kiumbe. Na tumshukuru Mungu, ndiyo maana tumepata maneno haya ya Mwenyezi Mungu, kumjua Mungu. Ni wamisionari hao ambao walituletea dini, kwa mfano kwa Afrika, lakini hata sehemu mbalimbali. Mitume walianza Yerusalemu pale, wakasambaa sehemu mbalimbali. Na hii inasema kitu kwangu mimi na wewe. Je, tu mashahidi wa Kristo kweli katika maisha yetu? Mashahidi maana yake ni kutoa ushuhuda katika maisha tunayoishi, namba moja, lakini vile vile kumshuhudia kwa maneno yetu, kumshuhudia kwa maneno yetu kwamba huyu ndiye Kristo. Kwa hiyo jiulize, maisha yako je, ni ya ushuhuda? Lakini kitu cha pili, wewe ni misionari, unamtangazaje Kristo wewe? Kila mtu kwa nafasi yake ni misionari. Wapo wamisionari wa moja kwa moja kutoka nchi yake kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine akimhubiri Kristo. Lakini umisionari unaweza ukawa pale pale kwenye familia yako. Je, unatoa umisionari huo, unamtangaza Kristo? Pale tunaposhiriki katika, kwa mfano, michango ya kanisa kusaidia uinjilishaji, watu tunaoishi nao, tunapowatendea mambo mazuri, tunapowapa maneno ya Mungu, tunapowafariji, tunapowasaidia maskini, huo ni umisionari. Kwa hiyo haya maneno ya Yesu ya kupaa mbinguni, akiwaambia mitume wake kazi hiyo waifanye kwa kuwa mashahidi na kwenda sehemu yote ile ya dunia, kila sehemu akimtangaza Kristo, yanakuja kwetu. Je, wewe ni shuhuda kiasi gani? Je, wewe unamshuhudiaje Kristo? Na je, unamtangazaje Kristo? Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya sherehe ya kupaa kwa Bwana. Na Bwana ilibidi apae ili aende kwa Mungu kwenye kiti cha enzi, mkono wa kuume wa Mungu, kama tunavyosali kwenye kanuni ya imani. Kumbe ile sadaka ya Kalvari ya kumwaga damu yake, ukisoma kwenye kitabu sasa cha kwa Waebrania, amepaa mbinguni, ile sadaka sasa kuwa ya milele yote. Ndiyo maana Yesu asingelipaa mbinguni, ile sasa sadaka ile isingekuwa imekamilika. Mara nyingi tunasahau kwamba pale Kalvari ndiyo sasa kikomo, si kikomo hicho bado, anapaa mbinguni na hiyo sadaka sasa anapopenda kwenda mbinguni, kadiri ya kitabu kwa Waebrania, Ile sadaka ya Kalvari inakuwa ni ya milele yote. Kwa hiyo mfano padre anapoadhimisha misa sasa anakuwa anashiriki kwenye ile sadaka ya milele ambayo inatolewa na Yesu milele yote, ambayo haifungwi tena na muda, lakini vile vile haifungwi tena na nafasi. Mungu akubariki sana, na tutamani kwenda mbinguni, na tukijiandaa vizuri tutaenda mbinguni. Tunaendelea na mwaka wa Mtakatifu Yosefu kwa maombezi yake. Tumuombe Mungu atusaidie tuendelee na sisi kuzitunza vizuri familia zetu, kuwa watu ambao tunaishi maisha mazuri na mahusiano mazuri. Mtakatifu Yosefu utuombee. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.